Unaweza kubadilisha nyumba yako ya zamani ikawa nyumba ya kisasa. Karibu, hapa ni Swahili Units na leo tutakuonesha tulivyoweza kufanya. Hii ni nyumba ambayo ilikuwa ni ya muda kidogo na mteja alitaka kuibadilisha. Tukamshauri kwamba tunaweza tukaibadilisha bila kuivunja na tukaweza kubadilisha. Tulivunja 50% ya kuta ambazo zilikuwa zimepitwa na wakati kwa sababu pia zilikuwa zimechoka, na zile ambazo zilikuwa zinaonekana zinaweza kuendelea na uwezo wa kubeba nyumba tuliziacha. Kwa kama unavyoona, nyumba imebadilishwa kwa kujengwa kuta mpya zilizochanganywa na kuta ya zamani. Kwa unaweza ukaita hii kama renovation au unaweza ukaita hii kama retrofitting. Baada ya hapo tulinyanyua nyumba ili iwe ndefu. Kwa hiyo unachoona hapo tumezidisha kozi nyingine ili kwamba hii nyumba iwe ndefu. Nyumba za kisasa ni nyumba ambazo zinakuwa ndefu ili kusababisha mtembeo wa hewa na mwanga ndani ya nyumba. Tulibadilisha na upauaji kama unavyoona. Na baadaye humo ndani, baada ya kupiga plasta na kubadilisha urefu wa jengo na kuweka magrill kwenye madirisha, unaweza ukaona jinsi gani nyumba sasa imebadilika. Tulibadilisha na mpangilio wa vyumba, tumetengeneza imekuwa ni half open kitchen, lakini sebule imepatika ukubwa na vyumba pia vimeongezeka ukubwa. Tulibadilisha na size ya mabafu kama unavyoona hapa. Tumemaliza kujenga parapet walls, kuta za juu kulingana na design ambayo tulitaka kuiweka hapa. Na hapa sasa tumepiga plaster kwa nje. Unaweza kuona jengo sasa limebadilika kabisa kutoka ile awamu iliyokuwepo mwanzoni mpaka kufikia hapa lilipofika. Mtindo huu unaitwa, naweza kusema renovation au retrofitting, lakini ni njia mojawapo ya kuimarisha yale majengo ya zamani na kuyafanya yaonekane ya kisasa. Baada ya kufanya plaster, tumefanya skimming na kupaka grills rangi nyeusi. Hii ni kulingana na design ambayo tumeipendekeza na kuifanya kwenye mambo ya finishing za rangi. Kingine unachotakiwa kuzingatia wakati wa kufanya hapa ni kutumia skimming au kutumia white cement au kutumia wall put ambazo zinakuwa na kiwango cha hali ya juu ambacho maji hayaziharibu. Ukishaweka ile wall put yako ukaweka na binder, basi rangi itakayokuja juu yake hapo itaweza kudumu kwa muda mrefu. Baada ya kufanya hivyo, tulifanya na ndani hiyo skimming ya wall put, tukaweka na frame za milango kama unavyoona hizo frame za milango. Tumetumia frame za chuma badala ya mbao. Ni mapendekezo tu, za chuma au za mbao ni wewe mwenyewe unavyotaka, lakini kama unavyoona frame za chuma hapo zimeweza kupendeza vizuri kabisa. Sisi tumefanya hivi kwa purpose ya kuendelea ku maintain gharama ndogo, kwa sababu frames ambao gharama yake hauwezi ukalinganisha na frame za chuma, especially kama unatumia hardwood. Hardwood bei yake ipo juu. Baada ya hapo, kama unavyoona tumeweza kuskim body, ceiling board, tumeweza kuskim kuta na tumeweza pia kupaka hizo grills rangi. Kama unavyoona vyumba ndo hivi vimekuwa na nafasi. Tumetengeneza outlets kwa ajili ya umeme, heater, socket na switch zimekuwa nyingi tofauti na nyumba ilivyokuwa hapo mwanzo. Nyumba za kisasa zinataka kuwa na socket nyingi kwa sababu vifaa vingi vya kisasa vinatumia umeme. Kwa hiyo nyumba inatakiwa ina socket nyingi kusaidia kukidhi mahitaji ya dunia inavyoenda. Kama unavyoona tumeweka taa za nje, wall sounds pamoja na hizi taa za kuning'inia, ceiling light. Zote hizi ni kwa ajili ya kuhakikisha pia nyumba inakuwa na access ya mwanga ndani na nje. Hata nje pia tumeweka socket, of which hii socket ya nje inawashwa kutoka ndani. Kwa hiyo mtu akiwa amekaa hapo kibarazani anaweza pia akatumia hiyo socket kuchaji simu and so forth. Hapa pia tumeweza kuweka madirisha ya aluminium na baadaye tukafanya finishing ya rangi. Kwa hapa tulipofika naweza kusema ni 90% ya jengo letu. Kama unavyoona limepigwa rangi, tumeliwekea madirisha na limebadilika kabisa kutoka pale lilivyokuwa mwanzoni. Jengo hili lilivyokuwa mwanzoni ni tofauti na sasa linavyoonekana. Kweli nyumba sasa inaonekana imekuwa nyumba ya kisasa, na hatujavunja nyumba yote, tumebadilisha tu kwa kiasi fulani, 50% ndo tumevunja. Na hii inatokana na kwamba tunataka mteja wetu apate kilicho bora kwa gharama nafuu. Kama unavyoona sasa tumeweka na tiles. Tumetumia tiles ambazo zinakuwa na kiwango, tumeziweka vizuri. Hapa walikuwa wanamalizia kufanya Kuweka ile dawa kwa ajili ya kushikilia hizo tiles. Hii yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi yetu inakuwa ni kazi safi. Tumeweka mpaka na ile tiles za kuzunguka kwenye kiuno cha nyumba. Hapa sasa tumebakiza kazi moja ambayo itakuwa ni kazi ya kumalizia, kazi ya kuja kufunga socket na kufunga taa kwa ajili ya hili jengo. So far unaweza kuona tangu tulipoanza kuvunja hiyo nyumba, kuibadilisha na kuifikisha hapa ilipofika, ni kiasi gani tumeweza kuhakikisha hii nyumba sasa imeonekana kweli ni nyumba ambayo inaendana na muda uliopo kwa sasa. Kazi hizi za kubadilisha nyumba au kuzifanyia renovation nyumba ni kazi ambazo zinahitaji concentration pamoja na utulivu ili kuhakikisha kwamba hauingii gharama sana, kwa sababu au sivyo mtu angeamua tu kuvunja ile nyumba. Lakini kama unataka mtu a maintain ile nyumba iliyopo, unatakiwa utumie akili ya ziada kuona jinsi gani una maintain muonekano wa kisasa, lakini kwa kutumia material yaliyokuwepo kipindi hicho, lakini pia kwa kuendelea kuhakikisha gharama zinawekwa as minimum as possible. Baada ya hapo tukafanya finishing ya taa. Kama unavyoona, hatujataka kwenda crazy kuweka mataa kama disco, lakini tumejaribu kwenda kwa usasa zaidi. Tumeweka taa ambazo zinaitwa change light, zenyewe ukiziwasha na kuzima mara ya kwanza, mara ya pili zinabadilisha ule mwanga. Hiyo yote ni kwa ajili tu ya kumake sure kwamba tunapata taa za kisasa, muonekano wa kisasa na nyumba ya kisasa. Kwa hiyo hizo ni taa za ukutani kama unavyoona, tumejaribu kuziwasha. Nyumba kwa upande wa usiku inaonekana kama hivyo. Inaonekana kweli imepangiliwa kwamba kweli sasa hii ni nyumba ya kisasa. Hata ukiangalia nyumba za jirani hapo utaona tofauti. Kwa hiyo hii ndio hatua tulioishia na kumkabidhi mteja nyumba yake. Sasa yeye ataamua kama anataka kuendelea zaidi ya hapa au kama ameridhika na hapa, ila sisi mkataba wetu ulikuwa umeishia hapa. Hebu tutafute Swahili.